Now we go to Hebrews. Then now I start preaching. We go to Hebrews chapter 12, verse 28.
Ebrania 10.
Hebrew 12, 28.
Amen. Ebrania 12 28, 28.
Hebrews 12, chapter 28. Hebrew 12, verse 28.
Amina. Ebrania 12 ule mstari wa 28. Amina. Neno linasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho.
Hallelujah.
Amen.
The word of God is saying, therefore, since you have received a kingdom that cannot be shaken,
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, ufalme usioweza kutetemeshwa.
a kingdom which cannot be shaken, a kingdom which is sure, a kingdom which is sure, a kingdom which is sure, a kingdom which is powerful, a kingdom which is mighty, a kingdom which has never been defeated, and it will never be defeated.
Amen. Amen. Okay, ufalme wenye nguvu, ufalme ambao haujawahi kushindwa.
Hallelujah.
Amen.
That the Lord is saying, let us be thankful. So our worship and our worship to God shall be accepted with our reverence and awe.
Amen. Amina. Anasema kwamba ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu wa kicho.
So I prophesy to someone who came to this conference
Kwa hiyo natoa unabii kwa mtu mmoja ambaye amekuja kwenye hili kongamano kwamba kuanzia leo
that from today you shall not be shaken by anything. You shall not be shaken by anything.
hautatikiswa na kitu chochote, hautatikiswa na kitu chochote.
No matter what you hear, it will not shake you because you can transform you.
Haijalishi nini unasikia, hautakitegemesha.
It can change.
Amen.
Hallelujah. As you are willing to stand and to say, I am changing the course.
Amen. Unatakiwa kusimama na kusema amen.
Hallelujah.
Amen.
As you have come for this conference,
Kwa kuwa umekuja katika hili kongamano, naona utembeleo wa Mungu kwako.
I see God's visitation. I see the Lord touching you.
Naona Mungu anakugusa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I see God positioning you.
Naona Mungu akikutengeneza.
God is positioning you for enlargement.
Mungu anakutengenezea na kufanyia nafasi kwa mambo makubwa ya maongezeko.
For enlargement. God, I see God taking you to the next level.
Anamwona Mungu. Mungu anakupeleka kwenye hatua nyingine.
Because you have attended this program.
Amen.
What I want to encourage someone, a woman there, do not give up.
Usikate tamaa. Nataka kukutia moyo, usikate tamaa.
Today we saw the women of God talking about their businesses. Hallelujah.
Amen.
And they were talking about don't give up. Hallelujah.
Amen. Alikuwa akiongea kuhusu kuto kukata tamaa.
Are you willing? Are you willing to move to the next level with God?
Je, uko tayari kumove kutoka katika kwenda nafasi nyingine?
Are you willing? Are you willing to change your course?
Je, uko tayari kubadilisha?
Are you willing to step in new course? Are you willing?
Uko tayari kwenda hatua nyingine?
Hallelujah. Because the Lord is saying He's willing.
Amen. Biblia inasema.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, I am moving to my next season.
Amina. Mwambie jirani yako kwamba unakwenda majira mengine, unakwenda majira mengine, unakwenda majira mengine.
I am moving to my next season. I am in my season. I'm moving to the next level.
Unaendelea kwenda kwenye hatua nyingine.
Hallelujah.
Amen.
Because I see something is about to happen.
Kwa sababu naona mambo mengi yanatakiwa kwenda kutokea.
God wants to settle your case.
Amen. Mungu anakuja kusuluhisha.
God wants to settle your case.
Mungu anataka kutatua hiyo changamoto yako.
Tell your neighbor, I am winning every battle.
Amen. Unaenda kushinda kila vita.
Tell your neighbor, I am winning every battle.
Unaenda kushinda kila vita.
No battle is bringing me down because I am running with the Lord.
Amen. Amen.
Nothing is going to stop me.
Hakuna kitu kitakachokuzuia.
I am winning every battle because I am determined to move to the next level.
Unaenda kushinda kila vita. Hakuna mtu anayekwenda kukuzuia. Uko tayari kwenda kwenye next level, kwenda nafasi nyingine, hatua nyingine mpya.
No battle will bring me down. Hallelujah.
Amen.
When you look at yourself, you're saying, what is this priesthood they are talking about?
Watu wengine wanaweza kawa wanashangaa, huyu mhubiri anasema nini, anazungumzia kitu gani?
And what I mean by priesthood, what I mean by priesthood, what I mean by priesthood
Nini anachomaanisha kuhusu mambo ya uhubiri?
is to walk in authority, to walk in power, to walk in the power in the act of God.
Amen. Kufanya kazi katika nguvu.
Hallelujah.
Amen.
To perform God's sacred audience.
Kufanya, kutenda.
Hallelujah.
Amen.
To do the work of God.
Kufanya kazi ya Mungu.
So I want to tell women
Nataka kuambia wanawake,
that God has called you
Mungu amekuita
to this priesthood, women.
kuwa ni mwanamke mtumishi.
And this priesthood
Na huyu mwanamke mtumishi,
it will not be found anywhere else but on your knees.
na huyu mwanamke mtumishi hata hautapatikana kokote kule isipokuwa kutoka ukipiga magoti kutoka kwenye miguu yako.
That you are a prayer warrior.
Utakuwa ni mshindi, utakuwa ni mshindi.
You are a prayer warrior. That you are a prayer warrior.
Utakuwa wewe ni mtu wa maombi.
You are able to pray in the spirit.
Unahitaji kuomba katika roho.
You are able to pray to touch the frequency of heaven.
Unatakiwa kuomba
To touch the frequency of heaven.
ili kugusa madirisha ya mbinguni, ili ufalme wa Mungu uje chini.
To bring the will of God down. Hallelujah. That you are willing, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You are willing to move in faith.
Uko tayari kutembea katika imani.
That nothing is going to wear you down.
Amen.
No matter what comes on your way.
Hakuna, hautaangalia chochote kinachokuja mbele zako, wala hautatetemeshwa, hautatetemeshwa, hautakatisha tamaa.
You will not be shaken. You will not be shaken. You will not be discouraged. You will not stop on your way. You continue with your journey.
Amen.
You run with the Lord until he does what he wants to do.
Amen. Amen.
In Psalms 82.
Zaburi ya 82, Zaburi ya 82
Psalm 82, verse 6,
mstari ule wa 6.
it says that you are gods.
Amen.
Psalm 82, verse 6.
Inasema ya kwamba wewe ni wa Mungu.
Psalm 82,
Zaburi ya 82,
82, verse 6. Read it.
Zaburi ya 82 mstari ule wa 6 unasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu vyote pia.
Hallelujah.
Amen.
The Bible is saying, we are the God of this world.
Amen.
Hallelujah.
Biblia inasema sisi ni miungu katika hii dunia.
Why are you walking like a defeated person? What made you be defeated?
Kwa nini unashindwa?
A God creates.
Mungu aliumba.
A God, wait.
Amen.
The Bible is saying, we are gods of this world.
Amen.
We are able to control our atmosphere.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are able, hallelujah, to control, to see how we want to see things. And my question is, why are you defeated?
Amen. Amen. Biblia.
Why are you defeated as a woman?
Amen.
And you are a God. You are supposed to dominate. You are supposed to take charge.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
What is making you weak?
Amen. Biblia.
That you are a God, you are different.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You are different from non-believer.
Amen. Wewe ni watu tofauti na wale wasioamini.
Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba wewe ni miungu, wewe ni Mungu katika dunia. Kwa nini unashindwa? Wewe umeumbwa ili control kila kitu kiliko chini ya jua.
Meaning that
Unatakiwa kifanye vile wewe unataka kifanye.
that's why God wants you to walk on dominion, to walk in power.
Amen. Mungu, ndio maana Mungu anataka wewe utembee katika nguvu, utembee katika ufalme.
Because your God has never been defeated.
Kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa.
Because your God has never been defeated. Your God has never been defeated.
Kwa sababu Mungu wako hajawahi kushindwa.
So God wants you to rule.
Amen.
God wants you to rule.
Mungu anataka wewe utawale.
You rule your life.
Utawale maisha yako.
You rule your business.
Utawale biashara yako.
You rule everything that is called by your name.
Utawale kila kitu ambacho kipo duniani.
That you are able to change things. You are able to change things.
Uwe na uwezo wa kubadilisha vitu.
And you are able to testify.
Na
You are able to testify
uwe tayari kutoa shuhuda, kushuhudia na yale Mungu ameyatenda kwako.
what God is doing. Hallelujah.
Amen.
When we are born again,
Tunapozaliwa mara ya pili,
we are not a mere man or a woman.
sio watu wa kawaida, sio wanawake wa kawaida.
We become supernatural being
Tuna nguvu ya ile ya asili ya kimungu.
that we are able to change our environment.
Kwamba tuna uwezo wa kubadilisha mazingira.
So when your circumstance and your challenges
Wakati pale changamoto na mazingira magumu yanapokujia,
should not define you.
yasije yakakushinda.
Should not define you.
Lazima
Hallelujah. And should not define your surrounding.
yasikudefine, yani wala yasiweze kutoa maana ya yale yanayokuzunguka.
God does not expect you
Mungu hatarajii wewe
that today you are happy,
kwamba leo uwe na furaha, kesho una huzuni.
tomorrow you are sad. When God is blessing you, you are very happy and jumping.
Pale Mungu anapokubariki unakuwa unafurahia na kushangilia, unashuhudia kila mahali.
You are testifying everywhere. Then when challenges come,
Na wakati changamoto inapokuja
you even stop going to church.
unaacha kwenda kanisani.
You look at God with bad light. You look at God with bad light.
Amen.
Unamwangalia Mungu kwa namna nyingine ya tofauti mbaya.
You say God does not love me anymore.
Unaona kama Mungu hayuko na wewe tena.
You get annoyed. You get annoyed.
Unachoka.
You allow your spirit to be crushed. You allow your spirit to be crushed.
Unaruhusu roho yako iweze kutekwa na adui.
I've come to announce to someone. I've come to announce to someone.
Nimekuja kutangaza kwa mtu mmoja.
When the circumstances are not favoring you. When the circumstances are not favoring you.
Mahali pale ambapo ile hali unayopitia haipo upande na wewe.
Or the challenges are on you. Or the challenges are on you. Or the challenges are on you.
Pale changamoto zinapokuwa juu yako,
You'll be a person who will say. You'll be a person who will say. You'll be a person who will say, it is written. It is written.
lazima useme ya kwamba imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
It is written. Hallelujah. It is written. Hallelujah. When temptation came to Jesus,
Majaribu yalipomjia Yesu,
Jesus did not tell the devil, get away.
Yesu alimwambia shetani atoke.
When he fasted for 40 days and 40 nights,
Alipokuwa amefunga zile siku 40 na siku mchana.
he knew that Jesus needed bread. He knew that bread was required.
Amen. Alitakiwa kuomba mazingira ambayo yako na tulivu.
The devil told Jesus,
Na shetani akamwambia Yesu,
if you are a son of God, change this bread to stone.
kama wewe ni mwana wa Mungu,
Change these stones to bread.
badilisha haya mawe yawe mkate.
But Jesus said, I am not giving myself to this temptation.
Lakini Yesu akasema, siwezi kuyakubali haya majaribu.
I know who I am.
Najua mimi ni nani.
I'm a child of God.
Najua mimi ni mtoto wa Mungu.
I carry power and dominion. I look like my father.
Ninayo nguvu ndani yangu. Mimi
You cannot help me define myself. And he says it is written.
Amen. Akasema ya kwamba imeandikwa,
Man cannot live on bread alone.
mtu haishi kwa mkate peke yake, lakini kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
But every word that comes from the mouth of God. So you tell the devil, you tell the enemy
Kwa hiyo unamwambia adui,
that I am created for signs and wonders.
Amen, ya kwamba mimi nina,
You will tell the enemy,
unamwambia adui, utamwambia adui
when the challenges come,
pale muda unapokuwa umekuja,
I am made of signs and wonders. I am made of signs and wonders.
nimeumbwa kwa ajili ya ishara na maajabu.
Hallelujah.
Amen.
That I'm moving to the next level.
Kwamba ninaenda hatua nyingine ya juu zaidi.
Women, God is calling you. Women, God is calling you
Wanawake mlioko humu ndani, Mungu anawaita
to change your surrounding.
ili mbadilishe yale mazingira yanayowazunguka, kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
To worship God in truth and in the spirit. When you educate a woman,
Unapomwelimisha mwanamke,
you have educated the whole family.
umeielimisha familia nzima.
When you educate just one woman,
Pale unapoelimisha mwanamke mmoja tu,
women they can change anything you give them.
wanaweza wakabadilisha kila kitu kinachowazunguka.
Hallelujah.
Hallelujah.
So women are extraordinary human beings.
Mwanamke ni kiumbe kimoja cha pekee sana.
We need to understand ourselves,
Tunahitaji kujielewa wenyewe.
who we are.
Sisi ni akina nani?
Imagine a world without women.
Hebu fikiri, ulimwengu bila mwanamke ungekuwaje?
A woman should know
Mwanamke lazima ajue
that they are created
kwamba waliumbwa
in the image and the likeness of God.
kwa mfano wa Mungu.
They were a special being.
Walikuwa ni viumbe vya kipekee.
They received the same measure with men.
Walipokea uwezo ule ule sawa na mwanamume.
When you read in Genesis chapter 1, verse 28 to 20, from verse 27 to 28, you don't need to read.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And when you come to Genesis chapter 8, verse 18,
Inapokuja pale Mwanzo sura ya 8 mstari wa 18,
the main reason
lengo kubwa
why God created a woman
Mungu alipomuumba mwanamke
is to become a helper
ili kuwa msaidizi
of a man.
wa mwanaume.
Imagine everything God created. Everything God created.
Kila kitu ambacho Mungu alikiumba,
God said it was good.
Mungu alisema ni chema.
The only time
Na wakati pekee
God said it is not good,
Mungu alisema sio chema,
he saw Adam was alone. Adam was alone. Adam was alone.
alimuona Adamu yuko peke yake akiwa mpweke, akihitaji msaidizi.
And he needed a helper. Even God, creation stand still.
Hata Mungu
One time, creation had to stand still
wakati mmoja uumbaji ulisitishwa
Because of a man who needed a helper.
Kwa sababu ya mtu ambaye alihitaji msaidizi.
And the one who qualified
Na huyo mtu aliye qualify alikuwa ni mwanamke.
was a woman. Was a woman.
Alikuwa ni mwanamke.
Hallelujah.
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 Amen.
The Bible says God caused a man.
Biblia inasema
God caused a man
Mungu akamwita mtu kulala, alale.
to sleep and remove one of the rib
Aliondoa ubavu mmoja kumuumba mwanamke.
to create a woman. A woman came out of the womb of a man.
Mwanamke alitokea katika ubavu wa mwanamume.
A woman came from a man. Hallelujah.
Amen.
And God made a man
Na Mungu akamfanya mtu,
to enter a deep sleep.
akamfanya alale.
Sometimes I wonder with men.
Wakati mwingine na washangaa wanaume
They want to understand a woman
wanapenda, wanataka kumuelewa mwanamke ambaye aliumbwa akiwa wamelala, ambaye aliumbwa akiwa wakati wamelala.
who was created when you are sleeping. Eh? Who was created when you are sleeping? How will you understand her?
Ni kwa namna gani unaweza kumuelewa?
Eh? One time she's moody. One time she's happy.
Amen.
She even wants you to know what is in her mind without telling you.
Amen. Huwezi kumuelewa wakati ana furaha au wa muda ambaye hana furaha.
Eh? Come on, man. You need special grace.
Amen. Mnahitaji neema ya kipekee kumuelewa mwanamke.
You need special grace. Hallelujah.
Amen.
It is not easy. You want to understand a being who was created
Sio rahisi kumuelewa mtu ambaye aliumbwa ukiwa umelala.
when you are sleeping.
Amen.
When God created everything,
Mungu alipoumba kila kitu, alipitisha mbele ya Adam.
He brought it to Adam. Adam full of power and authority.
Alikuwa na nguvu na mamlaka.
He was a god on this world. He was a god of this world.
Alikuwa ni Mungu wa huu ulimwengu.
He was able to name all the animals on earth, under the sea, on heaven, everywhere.
Alikuwa na uwezo wa kuyapa majina wanyama wote. Kila kitu unachokiona katika ulimwengu.
But that did not excite a man.
Amen.
That did not excite a man. Hallelujah.
Amen.
But when he woke up,
Lakini alipoamka,
when he saw a woman, prophecy was born.
alipomuona mwanamke. Amen.
Bone of my bones, flesh of my flesh, and she shall be called a woman.
Amen. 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 Akasema huu ni mfupa katika mfupa wangu, ni nyama katika nyama yangu.
Hallelujah. The first man to prophesy,
Na mtu wa kwanza kutabiri alikuwa ni Adamu.
it was Adam. Not that he saw creation, but he saw a woman.
Amen. Sio kwamba aliona kilichokiona, alimuona mwanamke.
When he saw a woman, prophecy came.
Unapoona mwanamke, unabii ukaja.
Hey, bone of my bones, flesh of my flesh, and she shall be called a woman.
Amen. Huyu ni mfupa katika mfupa wangu, ni nyama katika nyama yangu.
Hallelujah.
Amen.
Because what he saw,
Kwa sababu alichokiona kilikuwa ni chema, ni kizuri.
it was wonderfully, fearfully made by God.
Amen. Kilichokuwa mfano wa Mungu.
When he looked at the front of the woman, he said, hallelujah.
Unapoangalia picha ya Mungu, you say hallelujah.
When he saw the back, he was celebrating.
Amen. Unapoona picha ya mwanamke unasema haleluya, vile alivyo ni wao, ni haleluya.
Hallelujah.
Amen.
So God created a woman
Mungu aliumba mwanamke
to be a helper.
kuwa msaidizi.
Hallelujah.
Amen.
A helper to their husband.
Kuwa msaidizi wa mume.
So women who are married here today,
Wanawake walioolewa hapa leo, nataka kuzungumza na wewe.
I want to talk to you. I'll touch every angle. Hallelujah.
Amen. Nitakuelezea kila sehemu.
I'll touch the women who are married,
Nitagusia wanawake walioolewa, wale ambao bado hawajaolewa, wale ambao wako kwenye biashara.
those who are not married, those who are in business. I'll touch them today.
Nitawagusa siku ya leo.
Hallelujah.
Amen.
So you woman
Kwa hiyo wewe mwanamke uliye hapa
who is married, God has given you to that man
ambaye Mungu amekupa mwanaume sahihi
to be a helper.
kama kuwa msaidizi.
Hallelujah.
Amen.
That you are supposed to help that man
Kwamba unatakiwa kuwa msaidizi na kumsaidia huyo mwanaume ili awe yule ambaye Mungu anataka awe.
to become what God wants him to become. You woman, even when God has said it's not good for a man to live alone. Hallelujah.
Amen.
Already, there was a weakness found in that man. And they have brought you. You, instead of encouraging that man, you want to bring him down. How will you understand it?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God said, this man cannot live alone. Meaning that there is something in this man that cannot live alone.
Mungu akasema huyu mwanamume. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Kwamba huyu mwanamume hawezi kuwa peke yake.
God has brought you as a helper
Mungu alituleta kuwa wasaidizi, kumsaidia huyu mwanaume ili aende hatua nyingine ya juu zaidi.
to encourage this man to move to the next level. But you are busy.
Lakini tuko busy, tuna mambo mengi, Tunafanya vitu vingi ili kumfanya yule mwanaume aende chini.
You are busy bringing this man down. Hallelujah. All what you are focusing on, all what you are focusing on,
Vile vitu ambavyo tunaviangalia zaidi, tunavizingatia zaidi, ni yale madhaifu yake tu, ila sio ule uimara wake.
it is his weakness instead of his strength. But we are going to become women of God.
Lakini leo tunaenda kuwa wanawake wa Mungu.
Those who we are going to hold our marriage.
Ni wale ambao tunaenda kuzitengeneza ndoa zetu, kuzifanya ziwe bora.
To repair, hallelujah.
Amen.
To stand with this man. To see his potential.
Kusimama na huyu mwanaume, kuona yale mazuri yake.
Hallelujah.
Amen.
To see potential in this man.
Ili kuona vile vitu vikuu ambavyo viko ndani yake.
Hallelujah.
Amen.
I've come to prophesy to a woman here today.
Nimekuja kumtabiria mwanamke mmoja hapa.
I see God repairing that marriage.
Amen. Ninamwona Mungu akitengeneza ile ndoa.
I see God repairing to that marriage. Hallelujah.
Amen.
I see God repairing your marriage.
Ninamwona Mungu akitengeneza ndoa yako jioni ya leo.
That God has given you that man
Mungu amekupa yule mwanaume
to be a solution to that man.
wewe ili uwe ni utatuzi wa yule mwanaume.
And it can only be achieved. It can only be achieved
Anaweza tu akafanikiwa
by you having godly character.
pale tu wewe unapokuwa na zile tabia za kiungu.
Put your house in order.
Weka nyumba yako vizuri.
Hallelujah.
Amen.
Be a goalkeeper in your home.
Amen.
You stand like this. No goal coming from outside to enter. You hold them from outside. Hallelujah.
Amen.
Every challenge coming, don't allow them to enter.
Amen. Usimame kama mlinzi. Vitu vyote ambavyo vinakuja usiruhusu viweze kuingia kwenu.
Hallelujah.
Amen.
You need to be a priest in that home.
Unatakiwa uwe ni mtumishi, mwanamke mtumishi pale nyumbani.
You carry your husband in prayer.
Unamwombea mume wako, unamweka mume wako katika maombi.
You pray for your children.
Unaomba kwa ajili ya watoto wako.
It is very important.
Ni muhimu sana.
Imagine God says that whoever finds a wife has found a good thing and obtain favor with God. So men, if you're looking for favor, go and look for a wife.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Women are good thing and are favor before God.
Mwanamke ni kitu kizuri na ni kibali.
Hallelujah.
Amen.
Be a favor in that home.
Uwe kibali katika ile nyumba ulionayo.
Be a favor to your husband.
Na uwe kibali kwa mume wako pia.
Let your husband not regret. Let your husband not regret having you.
Na usiache, usiruhusu mume wako ajutie kukuoa wewe, kuwa na wewe.
Don't make your house a war zone. Hallelujah.
Amen. Na usitengeneze sehemu ya vita kwako wewe na mume wako.
Hallelujah.
Amen.
Calling him names. Call him good names.
Umwite yeye majina mazuri.
Hey, honey, my king.
Mfalme wangu.
Know how to receive that man.
Hivyo ndivyo ambavyo umpokee yule mume anapokuja nyumbani.
But we have become women, especially this .com. Hey.
Lakini tuna wale wanawake wa kizazi cha sasa.
They have become monitoring spirit. They have become monitoring spirit.
Wamekuwa wao ni zile ni roho zinazofuatilia.
They have become monitoring spirit.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They don't monitor how they'll build this man. They are monitoring his phone.
Wapo wanachunguza simu zake.
Incoming calls, outcoming calls. Who did he call? He did not answer my call.
Nani amepiga simu? Nani amekujibu simu zangu, kupokea simu zangu?
My friend. Hallelujah.
Amen.
You have become a police in your house.
Umekuwa polisi ndani ya nyumba yako.
Who sent you? Hallelujah.
Amen.
Every spirit of police, I kill them today.
Amen. Kila roho ya kipolisi iliyo ndani yako tunaiua siku ya leo.
Hallelujah. You are not sent in that home to become a police. Hallelujah.
Amen.
You are sent in that house to build that house.
Amen.
Women, be women of wisdom.
Amen.
Who know how to battle in their home. Who knows how to battle in their home. Hallelujah.
Amen.
It's very important. Eh?
Amen. Ni muhimu.
Small, small fight. You have called your people. You have called your sisters. You have called your mother.
Unakuwa na changamoto ndogo tu, unapigia watu, dada zako, wajomba zako, mama yako, unapigia rafiki zako.
Everybody. Eh? You are forming a committee. You are forming a committee. You are forming a committee for your husband.
Tayari unatengeneza kikundi kwa ajili ya kamati ya kwa ajili ya.
You are reporting him to your mother. You are reporting him to your friends. You are reporting him to your family.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Kwamba unatoa taarifa kwa ndugu zako, marafiki zako, tayari unatengeneza kamati inayomsema mume wako.
Then the next minute you want them to respect him. Then the next minute you want your family to respect him.
Na Tena unataka familia yako vile vile unapomsema, na bado unataka familia yako imheshimu mume wako.
They will not respect him.
Hawatamheshimu.
In fact, when you tell them he has changed, they will ask you, have he changed?
Amen.
Has he stopped what he used to do? Hallelujah.
Amen.
They will remind you, you who has forgotten.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Learn to fight your battles on your knees.
Jifunze kupigana vita zako kwa maombi.
Hallelujah.
Amen.
Stop gathering people because of your husband.
Uache kukusanya watu au kuambia watu mambo kuhusu mume wako.
You have called him names. You have called him names, eh?
Amen.
Even himself doesn't understand. And you expect that man to love you the way he's supposed to love you.
Na unatarajia yule mume akupende kwa yale yote unayomtendea.
It can't work, my friend.
Amen.
It is a high time that women, we are going to change to make a difference in our home.
Ni muda sahihi sasa kwamba wanawake tunakwenda kubadilika.
Let me tell you a story.
Amen.
My mom told me a story.
Mama yangu aliniambia,
My late mother. My late mother.
mama yangu aliyefariki tayari, marehemu mama yangu.
My mother said that my father used to go out
Mama yangu alisema baba yake alikuwa akienda nje kila Ijumaa
every Friday and he will come around midnight.
na alikuwa akirudi usiku wa manane.
Now this time my father decided, and this time my father decided,
Na wakati huu
my father decided to come in the morning.
baba yake aliamua kuja asubuhi.
My mother did not sleep.
Mama yake hakulala.
The whole night she was harboring how she's going to pack her clothes and go back to her uncle's place.
Amen.
Hallelujah.
Usiku kucha alikuwa akifikiri vile ambavyo anaweza kwenda kwa nyumba ya mjomba wake.
So when my father was entering the house,
Pale baba yangu alipokuwa akirudi akirejea nyumbani,
my mother was now pulling her bags out.
alikuwa akimtupia mabegi yake nje.
My father told my mom,
Baba yangu alimwambia mama yangu
sorry, honey, don't go anywhere. I will not repeat again.
na kwamba
Honey, don't go anywhere. I will not repeat again.
siendi popote na sitarudia tena, sitarudia tena.
But my mother refused.
Lakini mama alikataa.
Mom said, I'm going to my uncle's place.
Mama yangu alisema ya kwamba ninaenda kwa mjomba,
Because the uncle's place was not living far from her.
kwa sababu nyumba ya mjomba wake haikuwa mbali kutoka pale.
When she reached at the uncle's place, women, listen to me very carefully.
Alipofika kwa mjomba wake, wanawake lazima uwe makini.
When she reached at the uncle's place,
Alipofika nyumbani kwa mjomba,
the auntie told her to go and sleep because the way she was looking.